Asifiwe Yesu. Basi ni asubuhi nyingine ambayo Mungu ameweza kutupatia na ametupa nafasi nyingine ambayo si kawaida. Tumezoea kwamba tuweze kuingia ama pengine nisimame wakati ule wa mchana, lakini kwa sababu ya mambo fulani naona tuweze. Nimepewa neema ya walimu na uchungaji ni uchungaji, si kazi ndogo. Huwa unapewa kanisa ili uweze kulifikisha mahali. Hata kama unaomba mambo yatendeke, lakini kanisa huwa linasubiriwa ifike mahali. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo kuwa tuna wajibu ya kwamba tufunze watu jinsi itakavyoweza kuwapasa katika mambo ya kimbingu na jinsi ambavyo itaweza kutusaidia tuweze kumfurahisha Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati nilisimama kama hivi kitambo, nikachukua ibada ya kwanza na ya pili ili kuweza kufunza watu. Nimesimama hapa ili niweze kufundisha neno ambalo talianza hivi asubuhi na nitamaliza masaa ya mchana, kwa sababu ya mtazamo wa kiroho ambao nimeona ya kwamba tunafanya mambo lakini tunahitaji kufundishwa. Asifiwe Yesu. Tunahitaji kufundishwa. Ikiwa mambo hayaendi, watu wanaweza wakawa wamekosa ufahamu, lakini wanapopewa mafundisho ya neno la Mungu watapata kuelewa. Kanisa hii inaenda mbali, na kwa sababu inaenda mbali, inastahili tuweze kupata mafundisho ambayo yatatupatia msingi wa kutubeba ili kwenda kule mahali tunaenda. Bwana Yesu asifiwe. Najua tuko hapa mchana, kila mmoja amekuja na tarajio la moyo wake, vile ametarajia hivi, ametarajia hivi. Naomba movement ya watoto itulizwe tafadhali. Tuheshimu Mungu wakati wa neno lake. Asifiwe Yesu. Kama kuna mwalimu wa Sunday school, nimeona watoto pale nje hawaja kusanywa pamoja. Wakusanywe pamoja ili kupunguza hizo movement nyingi, wafundishwe neno la Mungu. Aletwe hapa huyo. Wafundishwe neno la Mungu watoto pale nje. Naamini Mungu ni mwaminifu, kuna siku tutapata mahali pazuri tuwekee watoto wetu wa Sunday school. Haya, mwachilie mkono. Jitambulishe haraka, we nani? Nani? Jitambulishe haraka. Nani wewe? Nani?
Waharibu mipango ya
Naharibu mipango yenu. Imeharibika tayari ama bado? Nimeharibu. Imeharibika. Ulikuwa unataka ifaulu. Umetoka wapi? Umetoka wapi? Wapi? Taja kwa jina. Wapi?
Nairobi.
Umetoka Nairobi. Nani aliyekutuma?
Ni mfuasi wa Raila.
Mfuasi wa
Wa Raila.
ndo amekutuma. Wewe ni mfuasi wa huko. Umetuma hapo uje ufanye nini?
Waharibu mambo yetu mengi sana.
Mmefikiwa Nairobi pia? Mmefikiwa?
Mambo yetu hayaendi vizuri bwana.
Haya, enda haraka. Enda. Una mikono yako, enda haraka. Juu. Utembee na wale.
Kwa wengi.
Kwa wengi. Uko wapi?
Tumepaki magari hapa.
Umepaki magari?
Hapo. Kwa wengi.
Hiyo Aone vile atakavyochomeka tu. Mko hapo ndani ya magari.
Hatuendi hivi.
Amwendi hivi hivi. Nawaona hao. Hao mnawaona? Mefanya vizuri kuja. Hizo gari zishike moto zote. Zishike moto hizo gari zote, zote, zote. Mwangukiwe na moto. Mwangukiwe na moto nyote. Zichomeke mpaka ziwe majivu pamoja na nyinyi. Hapo hapo. Hapo hapo. Hapo. Mwisho. I set you free in Jesus name. Amka. Piga Yesu makofi. Nataka nikaweze kufundisha neno la Mungu. Kwa hivyo fungua moyo wako, alafu uwe na kitabu. Sana sana uwe na kitabu uandike haya ambayo naenda kujifunza leo. Ninafunza kanisa. Si kwa hiyo, yani nasema nafundisha kanisa la Kristo. Asifiwe Masihi. Tuamini Mungu, tuombe kwa ajili ya neno. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako la asubuhi ya leo. Nakushukuru kwa ajili ya ibada hii. Nakushukuru kwa ajili ya anga uliyoiandaa. Asante kwa ajili ya moyo wangu, nafsi yangu, kila kitu. Najikabidhi kwako. Tunapogawa neno hili katika mwongozo wa Roho wako Mtakatifu, tufunze kwa utukufu wa jina lako. Mioyo yetu iwe udongo mzuri, ukaweze kumea na kuzaa matunda. Kwa jina la Yesu tunaamini. Amen. Amen. Nataka nikaweze kufundisha kanisa la Kristo, lakini topic ambayo naongea kuhusu ili kanisa kufikia malengo yake. Ili kanisa kufikia malengo yake. Kanisa ni nini? Kanisa ni mimi na wewe. Ndiyo kanisa. Injili ya Paulo inasema kwamba miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hekalu ndiyo kanisa. Sasa kanisa, mwanzo wa kanisa ni mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni jengo tu. Hii madhabahu tumejenga tu. Lakini kwa jengo lote hapa, kwa lugha halisi tunaweza tukapaita kwa lugha ya Biblia kwamba ni mahali pa kukutania. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni mahali pa kukutana. Na madhabahu hii iko hapa. Tunasema ni madhabahu ya Mungu. Tunaiona. Lakini kimaandiko na kiroho, madhabahu haiwi katika macho haya. Madhabahu iko rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akaulizwa, je, ufalme wa Mungu utakuja lini? Akajibu akamwambia, hamtasema ule pale wala huu hapa, bali ufalme wa Mungu unakaa ndani yenu. Sasa madhabahu nayo makao yake halisi ni katika roho ya mtumishi wa Mungu. Hapo ndo makazi ya madhabahu ya Mungu. Vile vile kanisa nalo ni mimi na wewe. Sasa tukikutanishwa pamoja hivi, tumekutanishwa sote ili kujenga mwili wa mtu mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Mwingine anaweza akawa ni kidole hiki, mwingine hiki, mwingine hiki, hiki. Sote tunasimamishwa katika mwili mmoja wa Yesu Kristo. Ndo kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ama Wakristo walitokea wapi? Naongea kuhusu ili kanisa kufikia malengo yake ni Wakristo. Ili Wakristo kufikia malengo yake. Wakristo, jina hili Wakristo lilitokea kwenye nchi, mahali fulani palipoitwa Antiokia. Hapo ndo palitokea Wakristo. Wakati gani?
Yesu alikuwa ashapaa, ashafundisha neno, ashafanya yote, alafu akasulubishwa, akafufuka, akapaa. Alipopaa sasa ikawa wale watu wa maadui wa Yesu wakawa wanajua kwamba kwisha, hakuna wa Kristo. Sasa baadaye wakaonekana watu wakifanya mambo ambayo Yesu alikuwa akiyafundisha, ndipo wakaitwa jina wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukisema ili kanisa kufikia malengo yake, na maanisha mimi na wewe katika mahali hapa pa kukutana hapa, ili tufikie malengo yetu. Umenipata vizuri? Mimi na wewe kukutana mahali hapa, tumekutanishwa na Yesu Kristo peke yake. Na kunalo jambo ambalo limetukutanisha hapa. Labda pengine ni ugonjwa umekufanya ukaja ukakutana na mtumishi huyu, ama ukakutana na yule mzee, ama labda ilikuwa ni shida fulani ili kupata na ukatafuta njia ukakosa, na ukatokelezea njia ya ukajipata umeletwa hapa, ukakutana na rafiki zako hapa. Sasa kuna mambo ambayo yametufanya tukakutana hapa. Sasa ili tufikie malengo yetu. Asifiwe Yesu. Nataka nipate hapo nikikusomea hizi point unielewe. Sasa vile tumekutana ili tufikie malengo yetu. Maana tuko na malengo. Mwingine anatamani ya kwamba aweze kupata kazi kubwa zaidi, na hapo jirani yako kwenye umekaa mwenzako naye anatamani ambalo ni tofauti na lako, lakini tuko mahali pamoja katika ujengo wa Yesu Kristo. Sote tuko hapa tukiwa na matamanio. Sasa ili tufikie malengo yetu. Asifiwe Yesu. Maana tumekutana hapa. Wewe ambaye pengine ni kidole kile cha kando umekutana hapo. Yule jirani yako ni kidole cha gumba. Tumekutana hapa. Sasa ili tufikie malengo yetu. Kuna mambo kadhaa kama 14 hivi, lakini sitaongea yote. Taongea nusu alafu nusu tuongea baada ya mchana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa andika yote, alafu tutaanza moja baada ya lingine. Namba 1, ili kufikia malengo yetu, andika maombi. Andika tu neno maombi. Namba 2, andike upendo. Namba 3, uandike umoja. Namba 4, uandike ushirikiano. Namba 5, uandike hofu ya Mungu. Narejelea namba 5, hofu ya Mungu. Namba 6, ushauri na maonyo. Ushauri na maonyo. Namba 7, kubebeana mizigo. Andika hayo, kubebeana mizigo. Namba 8, utiifu. Utiifu. Namba 9, hekima. Hekima. Namba 10, majaribu. Namba 10, majaribu. Namba 11, utendaji neno. Utendaji neno. Namba 12, uaminifu. Namba 12, uaminifu. Namba 13, msamaha. Msamaha. Namba 14, vipawa za Roho ili kujenga mwili wa Kristo. Namba 14, vipawa za Roho ili kujenga mwili wa Kristo. Tunaanza moja baada ya nyingine. Main topic yetu ni kwamba ili kanisa kufikia malengo yake. Bali na kanisa tu, Kristo kufikia malengo yake pia. Tunaona kwamba kama nilivyoweka msingi kueleza ni kwamba vile tulivyo, kila mmoja ana malengo yake. Sasa ukiwa na yale malengo na wewe ni wa Bwana, asifiwe Yesu, wewe ni Mkristo na uko na yale malengo yako. Ili kanisa kuna mahali Mungu analisubiri lifikie. Kuna mahali ungojewa na mbingu lifikie hapo. Kama vile unaweza kufananisha mwendo wa kanisa na safari ya mtu duniani ambaye ni Mkristo. Unaweza ukifananisha na safari ya wana wa Israeli walipotolewa kule Misri. Walienda miaka 40 njiani. Wengine walikufa, wengine walizaliwa, wakakuwa wakitembea katika safari. Bwana Yesu asifiwe. Pale safarini walipambana na mengi. Waliwahi teseka njaa, walipigana vita, walikumbana na bahari ya Shamu, walikumbana na jangwa safarini. Lakini walikuwa wana malengo ambayo Bwana alikuwa amewaahidi ya kwamba wanaenda wakisafiri, ya kwamba wakaingia wapi? Kwenye nchi ya Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo walikuwa wanajua twaenda, lakini mwisho wa safari yetu ni wapi? Kanaani, kwenye asali na maziwa. Sasa tukisema ili tufikie malengo, ili kanisa lifikie malengo, number 1, lazima liwe na maombi. Tunaanza maombi. Lazima kanisa liwe na maombi. Na unaweza ukaandika maombi na mbele ukaandika kufunga, maana maombi imeshikamana pamoja na kufunga. Sasa tukieleza hapa mambo maombi, kanisa lazima liwe na maombi. Nafikiri umenielewa, nimeanza kukueleza kanisa ni mimi na wewe. Ili tuweze kufikia malengo, ni sharti kanisa liweze kuwa na maombi ya kufunga na kuomba, ndio liweze kufikia malengo yake. Kwa sababu bila maombi hakuna kupenya, unakwamishwa angani. Asifiwe Yesu. Na kwa nini tuombe? Tunajifunza kutokana kwa kanisa la kwanza, lilidumu katika maombi na lilienda katika viwango tofauti. Tunajifunza kutokana kwa Yesu Kristo. Alikuwa ni mwana wa Mungu, tena 100% Mungu, lakini alikuwa kabla afanye jambo anamuomba Mungu. Je, Mkristo wa leo asiye na maombi ataenda wapi kama Yesu Kristo aliomba? Bwana asifiwe. Kama Yesu alikuwa ana uwezo wa kutembea, alifufua wafu, alitembea juu ya maji, lakini alikuwa akishuka kwenye huduma anaenda mlimani. Ukiangalia Biblia ukisoma vizuri utapata kuona kwamba Yesu alikuwa akimaliza huduma anaenda faragani, anaomba Mungu. Alishinda mpaka leo tuko huru kupitia kwa kifo chake. Ile mapigo na mateso asingeyaweza asingekuwa na maombi. Asifiwe Yesu. Najua unauliza kwa nini Yesu yale mateso yote alifikia mahali alielewa kibinadamu. Maana Yesu ni roho, lakini alizaliwa na mwili kama wangu na wako. Kazaliwa tu duniani, lakini ndani yake mkawa na hiyo roho. Sasa yale mateso alikuja akayafikiri, yalipokuwa yamekaribia aliyafikiri kibinadamu. Akaenda mlimani akamwambia Mungu wangu, ninakuomba kama inawezekana uniondolee kikombe hiki. Bwana asifiwe. Si alikuwa ashaitabiri kwamba mwana wa Adamu atateswa na atakufa na atafufuka, lakini ilipokaribia aliomba Bwana niondolee kikombe hiki, maana alikitazama kiubinadamu. Lakini mwisho akajua haya nayoongea ni yangu, akasema Mungu, lakini si kwa ajili yangu bali mapenzi yako yatimie. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kanisa ili lifikie ili uweze kufikia yale malengo yako ambayo uko nayo, ili tuweze mahali hapa kama kanisa tufikie malengo yetu, ni lazima tuvae mavazi ya maombi. Bwana asifiwe. Ni lazima tuvae mavazi ya maombi. Tusipovaa mavazi ya maombi hatuwezi kufikia mahali popote. Asifiwe Yesu. Unaweza ukapanda ukafika level fulani, usipokuwa na nguvu zaidi ya maombi zaidi ya hapo ulipo, ukabakia hapo hapo, huwezi enda zaidi hapo. Namaanisha nini? Kwa kila hatua Inastahili ukitaka kwenda next zaidi ya hapo, niwe na maombi zaidi ya yale ambayo yalikufikisha hapo, ndio uende zaidi ya hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa vile tulivyo hapa, ili tuweze kufikia malengo lazima tuweze kuwa na maombi. Lazima kuwe na watu wanaweza kabeba maombi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuwe na watu. Musa aliitwa na Mungu peke yake, lakini alifikia mahali alipewa support. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na support hapo. Kulikuwa na Haruni, na ukishuka chini kulikuwa na kina Joshua na Caleb wakiandaliwa polepole hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na huwezi hawakuandikwa kama walikuwa na kazi gani, lakini alikuwa na bodi ambayo walikuwa wanajua. Ndio haya naongea, lazima walikuwa kila mmoja ana wizara yake anafanya, mwingine amepewa maombi, mwingine amepanga. Asifiwe Yesu. Hao walikuwa na maombi yao, wanaomba kwa ajili ya hiyo safari. Alikuwa na bodi, na tunaona jambo hili ya kwamba kanisa lazima liwe na bodi, liwe na watu fulani ambao wanasimama na maombi. Tunaliona halianzi leo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua maana ya wanafunzi 12 Yesu ambao aliwachagua? Kwa nini Yesu alichagua wanafunzi 12 na alikuwa ni mwana wa Mungu, ni Mungu halisi? Mbona alichagua bodi? Mitume ambao tunaita mitume ni bodi. Bwana Yesu asifiwe. Tena wakapewa kila mmoja nafasi yake. Tukiangalia Yuda alikuwa yuko pale, atakuja saliti. Asifiwe Yesu. Alafu tukiangalia Tomaso alikuwa pale, yeye tunaviangalia mpaka tuone ndo tujue. Alikuwa yuko hapo kwa malengo hayo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tazama mtu hapo. Maana tunatafsiri wanafunzi wa Yesu. Asifiwe Yesu. Tukiangalia pale walikuwa pale, walikuwa na mambo mbalimbali wako hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tukimtazama mtu mmoja anaitwa Yohana na Petro, wale walikuwa very close na Yesu. Yale mambo ya rohoni walikuwa nayo. Lakini katika yote Petro alikuwa ndo chamani wao. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ni chamani na alikuwa karibu na Yesu hapo. Kama kuna mipango inapangwa anauliza, yeye ndio mwenye alienda akamwambia Bwana, watu hawa situwaruhusu waende, maana hatuna pesa. Asifiwe Yesu. Walikuwa hiyo ni wizara imekamilika, kuna mweka hazina, kuna watu wana. Asifiwe Yesu. Hiyo ni bodi ilikuwa hapo. Kwa hivyo hata tukiangalia hapo, tukiangalia Mungu mwenyewe ametengeneza bodi kule mbinguni, wazee 24, makerubi, masherafi, hiyo ni kamati ya mbinguni. Kwa hivyo tukisema kanisa lazima liwe na umati fulani ambao wameungana hivi ndio waweze kufikia mahali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa lazima kuwe na maombi ndio iweze kufikia mahali. Yesu akasema kwamba na mengine hayawezi kufanyika pasipokuwa na maombi. Ukiangalia kitabu cha Wakolosai 4:2, hapo tuliweza kuagizwa ya kwamba ombeni bila kukoma. Bwana Yesu asifiwe. Tuliagizwa kwamba ombeni. Maombi ndio msingi wa Mkristo, ndio msingi wa kanisa. Maombi. Maombi ndio funguo ya kufungua kila kitu ambacho kiliweza kufungwa na ulimwengu wa giza. Maombi yaliwekwa hivyo ili ya kwamba kufanikisha mtu maisha yake kiroho na katika macho haya. Bwana Yesu asifiwe. Chochote unachokiona kimepanda kwa hali sio kwa kawaida, msingi wake umekuwa katika maombi. Utaandika kitabu cha Wakolosai. Tunaona kwamba pia kitabu kingine cha Wathesalonike wa kwanza 5:17. Vitabu hivi vinaeleza ya kwamba tuombe bila kukoma. Na tunaangalia kanisa lile la mwanzo, maandiko yanasema kwamba walikuwa na maombi makali tena sana. Na yale maombi waliokuwa nayo yaliwasababisha kwamba hilo kanisa peke yake, ukiangalia kwenye Injili ya Paulo, tunaona kwamba hilo kanisa lilijawa na uwepo wa Mungu. Asifiwe Yesu. Lilijawa na uwepo wa Mungu. Tunaona umuhimu wa kanisa kuwa na maombi ni kwamba umuhimu wa kanisa likiwa na maombi ni kwamba litatembea katika uwepo wa Mungu na nguvu za Mungu. Asifiwe Yesu. Litatembea katika uwepo wa Mungu kanisa likiwa na maombi. Nguvu za Mungu hazitapungua. Asifiwe Yesu.
Na tunaona kwamba umuhimu mwingine wa kanisa likiwa na maombi, kanisa likiwa na maombi linapewa macho ya kiroho. Sasa kama kuna adui anakuja, kanisa, asifiwe Yesu, na nipata vizuri, kanisa kama kuna kitu kinataka kutendeka na kanisa liko na maombi makali, linapewa macho ya kiroho, wanaona kile kitu kinaonekana, na itatumika njia yoyote ile ili kile kitu kiweze kufichuliwa, alafu kipigwe na maombi kiende. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wana macho ya kiroho wanaona hivi vitu, lakini hana maombi. Sasa ataona kile kitu kibaya, lakini bado kitatendeka vile vile. Kwa sababu gani? Hana maombi. Sasa ni muhimu mtu awe na maombi. Ukiwa na maombi utapata nini? Nguvu. Sasa yale macho ukiona na uko na nguvu, utapiga kile kitu, utashinda. Lakini ukiwa unaona na huna nguvu, kile kitu kinakugeukia wewe, kinakutwanga. Asifiwe Yesu. Na nipata vizuri. Ukiwa unajua na kipawa cha macho ya kuona, Bwana amekufungua macho ya rohoni, tafuta nguvu, ili ukiona ile mchawi umpige mshale aanguke. Maana siri ya mchawi ni wewe ukimwona anadili na wewe, kwa sababu wewe ndio umemuona. Asifiwe Yesu. Na nipata vizuri. Sasa kanisa likiwa na maombi, kama kuna mtoto wako alikuwa anakamatwa, unaonyeshwa kwa sababu una maombi. Kama kuna mtoto wako anataka kuja kubadilishwa apelekwe ulimwenguni asikusaidie maishani mwako, unaonyeshwa hiyo anga yenye inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyoonyeshwa juzi, anga fulani yaja hapo juu ambayo imepangwa siri fulani, sitawaambia siri fulani ambayo mpaka niliamka, badala ya kwamba nishtuke, nilipiga magoti nikamwambia Mungu nakushukuru, maana hiyo siri ni kubwa sana, na ilikuwa imefichwa vile itakavyoweza kuja kutendeka, ilifichwa. Nami nasema hivi wapendwa, pasipo maombi kuna bomu za ajabu sana inaweza lipua kanisa likapinduliwa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo maombi kanisa kuangushwa dakika moja hivi na ulimwengu wa giza, na kama halitaangushwa likazima kweli, likabaki hivyo hivyo, kwa sababu hao wana mbinu. Lakini sisi wa Kristo tulipewa mbinu moja ambayo ni kubwa sana kuliko yao, Roho Mtakatifu. Yeye anafungua mafumbo ya giza. Asifiwe Yesu. Silaha za Mungu ni kali mno, hata shetani huziogopa. Na kanisa likiwa na nguvu za Mungu, likiwa na maombi, le kanisa, hata ufalme gani ukiingia hapo, mpaka utayumbishwa tu. Asifiwe Yesu. Mpaka utayumbishwa kwa sababu lina maombi. Ni muhimu kanisa kuwa na maombi, litapewa macho ya kiroho na litapewa ufahamu wa mbingu. Kanisa likiwa na maombi linapewa ufahamu wa mbinguni. Utakuwa na ufahamu. Ufahamu wa Mungu ni ule ambao sasa unapata mambo ambayo si yale ya dunia ile. Unapewa ufahamu wa mbinguni. Kuna hizi microphone zetu zina mambo. Unapewa ufahamu wa kimbingu. Ufahamu wa kimbingu ni gani? Ufahamu wa kimbingu unaweza ukauita kama hekima hivi. Asifiwe Yesu. Ama unaweza ukaita ufunuo fulani ambao unakusaidia wewe kusuluhisha mambo katika njia ambayo ni ya sawa, kufanya mambo ambayo ni ya sawa, kujua vitu ambavyo mwenzako hazijui, kuona vitu ambazo wengine hawaoni. Ndio ufahamu umejumuishwa katika umoja, ufahamu wa kimbingu. Bwana Yesu asifiwe. Na pointi nyingine, kanisa likiwa na maombi ni kwamba litatembea katika mjazo wa Roho Mtakatifu. Kanisa likiwa na maombi litatembea katika mjazo wa Roho Mtakatifu, ambao hii ni muhimu kanisa liweze kuwa na mjazo wa Roho Mtakatifu, kwa sababu unapojazwa yule Roho Mtakatifu, wakati wa majaribu yakija, Roho ni ana detect. Sasa unajua kile kitu kinaitwa dictator, ni dictator ama ina detect kama kuna kitu kinakuja ile kinapita, yeye anapata sensor. Asifiwe Yesu. Sasa unaona kanisa likiwa na maombi, Linapata hizo vitu, ule Roho Mtakatifu akikujaza ndani yako, wakati kama kuna jaribu linakuja ama limekuvaa, badala usikie uchungu unapewa amani ya kupambana nalo. Bwana Yesu asifiwe. Ushawahi kuwa kwenye majaribu alafu ukawa roho na uchungu, alafu ukaomba kipindi kirefu, alafu pale katikati ya maombi ukasikia amani rohoni. Asifiwe Yesu. Ushawahi, nani ashaipata hali kama hiyo? Ukaomba mpaka ukasikia amani rohoni, alafu ukisema amen, unakumbana na yale mambo ni machungu, lakini rohoni mwako umetengwa, huoni uchungu wowote, lakini una face ni machungu. Asifiwe Yesu. Sasa ile huwa ni umuhimu katika kanisa likijazwa na Roho Mtakatifu. Hata ukiwa na mapito gani, unasikia roho yako imebeba. Ndio ile tunaita soko msoba. Ile gari inaingia kwa shimo na yule mwenye amekaa pale juu ya gari, ile shimo ni kubwa, lakini ukiingia hapo kwa sababu kuna soko msoba, husikii ule mshindo mkubwa sana, unasikia tu kiasi, maana litabounce hivi. Lakini kama halina soko msoba kama hizi tuktuk, asifiwe Yesu, ndio hapo likiingia kwa shimo dogo tu, unaondolewa mahali umekaa, unakaa kule kwingine. Asifiwe Yesu, kwa sababu haina soko msoba. Asifiwe Yesu. Sasa ikiwa na ujazo wa Roho Mtakatifu, kanisa likitembea na maombi, itakuwa na kujazwa, na kuna uzuri wa kujazwa na Roho wa Mungu. Roho wa Mungu akikujaza ndani yako, kama kuna ugonjwa huo unahuishwa mara hiyo. Asifiwe Yesu. Na kama kuna watu wanakutatiza tu maishani mwako, wanafungwa vinywa, akikuvaa hivi, wakikuona na nyamaza. Hata supervisor wako anaweza akakupita hapo, kashangaa, jana alikwambia kesho nitakuonyesha, akakupita hapo. Asifiwe Yesu. Haya mambo naongea ni mambo nisha experience katika maisha mwangu. Chaitishiwa nikaambiwa kesho tutakutana kwa laini. Na nikaamka usiku nikaomba mpaka nikajazwa, nikaenda kazini. Huyo huyo alinipata akaniambia, akaniuliza wakati ule nilikuwa mimi ni shabiki wa Manchester City. Akaniuliza vipi Manchester City jana waliendaje? Nikamwambia tulishinda. Asifiwe Yesu. Huyo alinitishia vibaya. Kaja. Roho anakutakasa. Lakini ni wakati kukiwa na maombi. Asifiwe Yesu. Nafikiri hiyo point tumepata kuipokea. Ili kufikia malengo tuwe na maombi. Tukiwa na maombi, kile tunakihitaji kinashukishwa mara moja. Na maombi yana viwango mbalimbali. Twende kwa point number 2. Ili kanisa kufikia malengo yake. Point number 2, upendo. Lazima liwe na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili upendo tutalizungumzia kwa undani zaidi. Neno upendo, jambo la kwanza, upendo ni nini? Nani anajua maana ya neno upendo? Upendo ni nini? Hamjui maana ya upendo? Asifiwe Yesu. Upendo ni tunda la Roho Mtakatifu. Upendo ni tunda la Roho Mtakatifu. Sasa tunaposema ili kanisa liwe lifikie malengo yake, lazima liwe na upendo baina ya mwingine na mwingine. Kuwe na upendo. Upendo ulianza wapi? Alianza Mungu kutupenda sisi. Na alipotupenda akatoa mwanawe wa pekee. Bwana Yesu asifiwe. Aliona mwanadamu jinsi alivyo, akampenda kwa sababu ya mateso anayopitia, na akampenda kama mwanawe, akatuma mwanawe ili aweze kuja kuokolewa. Kwa hivyo tunaposema upendo umesimama katika anga mbalimbali ambazo tutaziongea. Kanisa likitaka kutawanywa linapewa chuki. Opposite ya neno upendo ni chuki. Bwana Yesu asifiwe. Na kitabu cha Yakobo kilisemaje? Kinasema hakuna mtu aliyemwona Mungu na macho haya. Tukipendana Mungu yuko katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu, mwanadamu ni mfano wa Mungu. Ukipenda mwanadamu mwenzako, ushampenda Mungu. Ukitaka mbingu ikugeukie hivi sikuangalie, chukia wenzako uone mambo. Asifiwe Yesu. Sasa shetani anajua ya kwamba kanisa nikitaka kuliharibu naweka chuki, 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 chuki. Unapata yule mshirika mwingine anabeba mwenzake moyoni. Ona vile tulivyo hapa. Ule ukweli tufungue macho ya rohoni tuone vile tulivyo mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Tuone mioyo yetu vile tulivyo hapa. Utapata mama mmoja amebeba wamama wawili hapa katika roho. Mwingine amebeba mzee mwenyewe na ni mama. Asifiwe Yesu. Hebu tazama mtu hapa. Shetani akitaka kuondoa nguvu za Mungu katika kanisa anaachilia chuki. Kila mmoja anabeba mwenzake. Oh, alinikwaza Yesu mwachili. Wale tunahitaji ya kubebea watoto. Unaweza ongea kikwetu hapa. Asifiwe Yesu. Umechukua nguo, umetamka hapa. Umechukua mkamba mwingine ni wa kikoi, mwingine nani, umebeba mtu. Uko naye, niko naye huyu, sikusamehe. Maana vile alivyonifanya, asifiwe Yesu. Shetani naye anashangilia, he, nishamuweza. Hii upendo ni njia. Huwezi ombea mtu akapona wewe kama humpendi. Asifiwe Yesu. Ili uombee mtu apone, ukiwa mhuduma, ili uombee mtu afunguke, ni mpaka umpende kama nafsi yako. Ndio ubebe ile mzigo iliyo ndani yake, uikemee iondoke. Ili ikutii mpaka itakonfirm. Wapendwa, shetani anajua hili neno vizuri. Nishaiona pastor mmoja akaenda akaombea pepo, akamwambia toka katika jina la Yesu. Ile pepo akasema Akarudi tena akasoma. Oh. Akarudi na nyuma pole pole, asante Bwana Yesu. Akarudi pole pole, akageuka huyo, akaenda. Maana alijua next anafunguliwa kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie Yohana wa kwanza hapa, alafu ndo tuendelee. Yohana wa kwanza 3. Upendo. Maandiko yanaongea vizuri. Yohana wa kwanza 3:17. Lakini mtu akiwa na riziki ya dunia kisha amwona ndugu yake ni mhitaji, akamzuilia huruma yake, je, upendo wa Mungu wakaaje ndani yake huyo? Haya, maandiko yanaongea hivyo. Yaani mtu huo uko na riziki, uko na sima hapa na mboga nzuri, mwenzako hana hata kidogo hiyo. Na hapo hapo ukule ushibe umalize. Maandiko yanauliza mtu huyu huruma ya Mungu ikoje ndani yake? Bwana Yesu asifiwe. Ile huruma, kuna ile inaita utu, tunaita utu tu peke yake. Wanadamu wale hawajaokoka tena wana utu. Walevi wenyewe hununuliana pombe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mkristo anaweza kula pale na mwingine hali pale, na anasema ataangalia mwenyewe. Mimi Bwana amenitendea. Nashukuru Mungu, adui zangu wananiangalia kwa macho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mmoja akanambia, Pastor, naona inaendelea vizuri. Sasa niko na maneno lakini nataka uje unipatie sauti unitungie hiyo chorus. Ananiambia sasa nataka unitungie chorus maneno haya. Maneno yanasema wale walionifikiria sitainuka, sasa nimeinuka. Akaandika maneno haya ya kusuta. Nikayasoma vizuri, nikamwambia ndugu, mimi ni mtumishi wa Mungu. Siimbi nyimbo za kusuta watu. Kama Bwana amekutendea, shukuru Mungu. Mbona usute mtu? Alisema basi ndugu, kwa heri. Nikamwambia nao pia nao kwa heri. Asifiwe Yesu. Kama Bwana amekutendea, mbona usute mwenzako? Si ujawe na huruma, mbona Mungu bado huyu? Mbona bado? Hiyo ndio roho ya kiungu. Bwana asifiwe. Hiyo ndio roho ya kiungu. Na Mungu ni pendo, ni mpaka upende mwenzako, ndio roho ya mbingu ije juu yako. Unaomba karama, Bwana nipe karama niweze kuombea watu wafunguke, lakini ndani hata kuna karibu watu wanne wabeba. Asifiwe Yesu. Hata hapo kwenye unaomba tena unasikia roho hizi nafsi zetu huwa zinaongea. Unaomba Bwana niajalie vipawa na karama, roho inakwambia mbona umsamehe huyu? Tena umekaa na maombi tu. Mpatie mtu haifai hapo, najua injili ni ngumu. Asifiwe Yesu. Unaomba mpaka nafsi inakwambia mbona huyu humwachilii? Umeshika mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka wengine ni washika hapa lakini hamupendani. Asifiwe Yesu. Mpaka ukienda ukikaa na yeye hapo kwa ubadilishe kitu ile kingine. Maana unaona nakutatiza, damu yangu na yake haipatani. Damu gani hiyo? Asifiwe Yesu. Yesu alienda kaa na kahaba, akatulia hapo, akaambiwa haya haya amekaa na mwenye dhambi. Lakini hawakujua nini Yesu alikuwa anatafuta. Anatafuta hiyo nafsi hiyo.
Na maana na tena baadaye Yesu akasema damu ya Yesu ilimwagika ni njema kwa aliye mchafu. Hakuna siku mtu mkamilifu atamwendea Yesu ajazwe. Huwezi jazwa ukiwa mkamilifu. Numwendee Yesu ukiwa na mapungufu ndio jazwe. Asifiwe Yesu. Ukitaka kuenda katika mbingu upewe vitu za mbingu, enda kama mtu asiye na kitu. Lakini ukienda kama mtu ambaye unaona umejaa kila kitu, watoka kitupu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama huwezi onea huruma mwenzako, unajua kabisa huyu bwana ana trouser mbili na mimi niko na tano, mpe moja. Hopi unasema nilitafuta kwa jasho langu hii. Wacha tembea hata kama anatembea na moja atembee hivyo. Unasikia raha. Kuna Wakristo husikia raha mwenzake akiwa kwa shida. Wako hapa. Asifiwe Yesu. Anasikia raha wenzake akipitia dhiki. Anasema yes, Bwana amenikumbuka na mimi. Asifiwe Yesu. Ukiona Bwana amekukumbuka mwenzako bado, ujue next atakumbuka mwenzako. Wewe ujue kwa wapi? Patie mtu wifi kwa hiyo. Asifiwe Yesu. Ukiona amekumbukwa mwenzako bado, kaa makini. Kaa makini, tunza, kwa sababu naye atakumbukwa na ujue akikumbukwa wewe utalipwa nini? Na utalipwa kulingana vile unavyomchukulia wakati umekumbukwa. Wengine ukanyaga watu miguu kwa sababu Bwana amemtendea. Akanyaga miguu. Pita gari pale kwa barabara narushia watu maji maana amepata gari. Chunga. Asifiwe Yesu. Wengine wanapanda kwa gari sasa hata kile vioo ni vile ambavyo ufunge vioo. Hufungi vioo ili watu wakuone. Bana unatembeza na gari. Sasa unaangalia watu wakuangalia, wewe unawaangalia ili wakuone, niko ndani ya gari. Bwana Yesu asifiwe. Upendo. Deliverance iko na upana, ukombozi. Hii kufanyia watu deliverance. Kufanyia watu deliverance haifanani. Inaendana sana na upendo tena ule wa kiungu. Asifiwe Yesu. Kama vile ambavyo mtoto wako akiguswa unasikia kama umeguswa mgongoni na huku. Yaani ni vitu hazielezeki mtoto wako akiguswa. Hivyo ndio inastahili kama wewe ni mhuduma, beba upendo wa aina hiyo hiyo itakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Wakati unapokuwa na ule upendo wa aina ile, yule mtu akisimulia shida kwako, umeingiza upendo kwa ajili yake, unasikia anointing ya Mungu inachemka. Inachemka. Hapo ndio unamwambia mama, hii shida inaenda kuondoka. Na inaondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wamekuwa naomba mambo hayawi kwa sababu una chuki. Na Roho wa Mungu hakai mahali kuna chuki. Asifiwe Yesu. Kanisa haliwezi fika popote kama lina chuki chuki. Fitina, fitina. Mtu amefanya kosa, maandiko yanasema mregeshe kwa upendo. Wewe unamregesha kwa marungu. Asifiwe Yesu. Unamregesha kwa marungu. Unaenda naye wabeba hilo kosa, inakuwa ni tangazo sasa. Yeye alifanya kitu fulani huyo. Asifiwe Yesu. Yaani unakuwa bwana habari, unapeleka habari. Asifiwe Yesu. Kuna mtu mmoja, watu wawili kwa Biblia. Watoto wawili, Hamu na Yafethi. Mmoja aliona babake amelewa akajibwaga chini, wewe ngozi kaanguka. Alipoona akaenda akasema, kaangalieni hiyo buda huko. Hajielewi tena, ukamwangalia. Ameona ameanguka njiani kama hapo uwanjani, akampita. Ameanguka nguo zimeenda kando. Akampita hapo akasema, akaanza kuongea, nendeni mkamwangalie huyo. Nendeni mkamwangalie. Hajielewi huyo. Wakati huo anaongea na ndugu yake. Ndugu yake aliposikia maneno akachukua shiti mara hiyo akashika na mwenzake, wakaenda na nyuma nyuma hivi, wakafinika bila kuangalia uchi wake, wakamfunika. Alipopata ufahamu yule mzee, maandiko yanasema akapata ufahamu, kuna mtu amemfunika uchi na kuna mtu amemtangaza. Akamlani huyo aliyemtangaza. Bwana Yesu asifiwe. Hapa unaona heshima ya baba na unaona kitu kinaitwa upendo. Yule ameona na ameenda akamfunika, na yule ameona anaenda akalipua bomu. Asifiwe Yesu. Leo umeona mengi hapa, lakini usije kama umepewa neema ya kuona ukarushe kikwazo kwa mwenzako. Asifiwe Yesu. Naona injili imekuwa kali. Ukipewa uwezo wa kuona, umeona, Ficha hiyo aibu ndo ya mwenzako, ndo kiungu hicho. Asifiwe Yesu. Ukisikia Yesu alisema mwana wa Adamu alikuja kuokoa nafsi, ujue ni nafsi ambazo zilikuwa zinaishi kwa aibu, akaja akaziokoa kwenye aibu. Sasa ikiwa huwezi okoa mtu kwa aibu, hakuna upendo hapo na hakuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mkristo kamili lazima awe na upendo. Upendo ni kuchukulia mwenzako kama wewe nafsi yako. Hata kama umevaa vizuri, mwenzako hakuvaa vizuri, kumbuka ni nafsi hiyo kutoka kwa Mungu, ipende. Asifiwe Yesu. Hata kama anapitia shida kubwa kuliko wewe, unajiona uko high standard, kumbuka nyote mna kitu kimoja kinaitwa roho. Bwana Yesu asifiwe. Nyote mko na roho, na hizo roho zote zitakusanywa katika ufalme mmoja wa Mungu aliye hai, zianze kutolewa hukumu. Asiye na upendo mbinguni hakanyagi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwenye hana upendo aliwahi ingia mbinguni, hakuna. Mungu mwenyewe ni pendo, upenda watu. Sasa ukisikia maandiko, kuna haya maneno yanaitwa pastor, reverend, mtumishi na mtu wa Mungu. Kuna neno zito linaitwa mtumishi. Mtumishi ni mtu anayetumikia watu, na pastor ni pastor, na mtu wa Mungu unaweza ukamwita ni nabii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukija hapa kwa mtumishi wa Mungu, ni mtu ambaye anatumikia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mkristo, wewe umepewa neema leo ya kuokoka. Pale nyumbani kwetu kuna wengine hawajaokoka. Usianze kuwachukia kwa sababu hawajaokoka, wewe umeokoka. Unastahili wapende ili walete katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Si uone mlevu na mtukana maana umeokoka. Sasa ataokolewa na nani? Bwana Yesu asifiwe. Umevaa kaunda yako nzuri na unapisha mlevi unamtemea mate, maana ni mlevi. Sasa upendo, kanisa ili liweze kufika mahali niliwe na upendo baina ya mtu baada ya mwingine hapo. Bwana Yesu asifiwe. Unapenda huyu, unapenda. Wanafunzi walipendana, kanisa la mwanzo walipendana na walijazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, hawakung'ang'ana. Kuna wakati zamani kanisa la nyumbani kule nilikuwa na vijana wenzangu, na tulikuwa na ule mwingiliano wa upendo kiasi kwamba nikajua huyu ana longi moja, sasa nitampatia longi nyingine ya pili, kihekima hata mwingine hatajua. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa kuna ule upendo mpaka anaweza mwenzangu nikakutana na yeye nikajua huyu mwenzangu hana amani. Yaani mpaka ukamuelewa mudi zake zote. Asifiwe Yesu. Unamuelewa wakati hana amani, unamuelewa kwa sababu umekuwa na upendo na yeye. Sasa unaelewa huyu mtu. Ikiwa una mwenzako na haelewi mudi zako, bado hajakupenda huyo. Patia mtu haifai hapo. Inafaa ukae na mtu muelewe mudi zake. Si unakaa na mtu na muelewe mudi zake. Asifiwe Yesu. Mama unakaa na mzee na humuelewi kukasirika kwake, humuelewi hana amani, humuelewi wewe unaishi tu. Twende nalo. Bwana Yesu asifiwe. Muelewe, kuna mara zingine unaomba kitu mzee anakuja juu kwa sababu kujua kwenye mudi gani. Unaona ako kwenye mudi mbaya na utajua hiyo mudi ni mbaya kwake. Unamuomba kitu mara hiyo, anakuja kia namba 5. Alafu unasema wengine ni wazee wa kanisa lakini hata hawaeleweki. Bado umeenda mudi mbaya. Patia mtu haifai hapo. Asifiwe Yesu. Kule kumuelewa mtu ni mpaka umpende. Ukimpenda utaanza kumuelewa, utajua hii sura hii ameudhiwa huyu. Utajua hii sura huyu hana amani. Sasa ni ule upendo, upendo ndio huunganisha. Asifiwe Yesu. Upendo hufanya nini? Huunganisha roho na nafsi. Ndio maana nao kaona na kwambiaje, mimi nampenda kufa na kuzikana. Wamependana. Asifiwe Yesu. Unaona ndugu anapenda dada mpaka anaomba ofu kazini, anadanganya kazini imefiliwa, kumbe atakwenda kuonana na dada. Maana amempenda. Anaenda kwa paloni aende mahali na dada, maana amempenda. Mbona hamsemi ama sasa mko hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la leo kwa nini limekuwa na tabu, haliheshimiki na hakuna mwenye anatamani kanisa. Kuna mtu anatamani kanisa kwa sababu anaenda kanisani anachukiwa na mama wa kanisa. Wanamchukia. Asifiwe Yesu. Unaona ni Wakristo wa kanisa moja lakini hawasalimiani kwa njia. Vu vu. Wanaishi nyumba moja lakini hao ndio wa kwanza kurushiana fitina.
Ni Wakristo lakini mwingine akiondoka akienda kona mbaya anasengenya Mkristo mwenzake. Ah, yule mama asikusumbue. Ana taabu hiyo. Kila siku leso ni moja tu. Asifiwe Yesu. Wanakuwa hawapendani. Hiyo inasababisha mpaka wengine wanasinywa na kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ambie mwenzako Mungu ni pendo. Injili ya Paulo iliongea vizuri, akasema baba, hata unaposema kwa lugha za malaika zote, ukiwa hauna nini? Upendo, wewe ni nini? Si kitu. Hata urushe lugha zote mpaka za Spain zote, usipokuwa na upendo ni kama upatu upitao tu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani upendo inaweza kukufanya wewe ukaweza kutamka maneno hivi yakafanyika. Kwa sababu gani? Umebeba ile hali, huyu mtu mbona apitie hivi? Wewe umembeba katika upendo kwamba hutaki apitie hivyo. Sasa Mungu anakonfirm upendo wako, anamgusa yule mtu, anafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno kubwa sana upendo. Anayependa mtu ana uwezo wa kutoa. Ukimwona mtu hampendi mtu ama hatoi kitu, hampendi. Ndio maana wale wadada huwa na test fulani, nataka pesa kusoma, anamjaribu. Wamama kwanza wanapenda kujaribu jaribu. Asifiwe Yesu. Wanapima pima waone anapenda huyu ama hanipendi. Sasa namuomba kitu, kama hatoi anajua huyu ni gurumu huyu, hajanipenda bado. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile ukimpenda Mungu unatoa. Asifiwe Yesu. Ukiona mtu hatoi hampendi Mungu, usidanganywe naomba maombi mengi na kutoa mgumu, bado hujapenda Mungu bado. Asifiwe Yesu. Yaani maombi ni mengi, unaweza omba masaa matatu, lakini kwenye kutoa haya ni zangu. Lakini ukiambiwa unampenda Bwana, nampenda Bwana sana. Wako watu wanaye. Asifiwe Yesu. Upendo unataka kutoa ndio unakamilika hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo kanisa likiwa na upendo, utaona mwenzako kama mtu, utaona mwenzako mtu. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna Wakristo wana mwenzake kama nyama yule wa msituni. Wapo. Nashukuru Mungu hawako hapa. Wako kule. Asifiwe Yesu. Akiona mtu ameshiba mara hiyo hiyo, mwenzake yaje amemshiba taki. Hata kama alikuwa na story na nyamaza. Situokoke wapendwa, twende mbinguni. Asifiwe Yesu. Maandiko yalisema kwamba tukipendana Mungu anakaa ndani yetu. Yaani tukipendana tu. Usifunge unaomba na huku umechukia mtu. Wewe utakuwa umegomea chakula tena vizuri sana. Maandiko alisema kabla uende huko samehe mtu na wewe ndio usamehewe. Ndio ukipanda ukiomba unaomba na breakthrough. Wengine wasema mimi naomba na maombi hayaendi kabisa. Umebeba nani rohoni? Hebu uliza mtu umebeba nani hapa? Unafunga shida ziondoke. Mungu akitazama ndani anamuona mama fulani yuko hapo ndani ya roho. Na huku umefunga, Bwana onekana, vunja ngome za giza. Bwana akitazama, Mungu ni wa maajabu. Wakati ukienda kusema Bwana onekana, Mungu anaangalia. Alafu anaona mama huyu, mzee huyu, kijana, supervisor ulibeba kule kazini, wote wako ndani. Alafu Bwana onekana wewe, nimekuja kwa mlima huu nikuone. Bwana anaona watu wanne. Beba na mkamba uko nao hapa. Muulize unataka utoki wewe. Haya mutinye. Asifiwe Yesu. Fungua kitabu cha Mathayo 5. Upendo umebeba kila kitu. Wanandoa wasimamishwa na upendo. Ukitaka kuangusha, haribu upendo, wataangukana mara hiyo hiyo. Vile vile kanisa linabebwa na upendo. Ukitaka kanisa liende mbali, liwe na upendo. Ukitaka maisha yako iende mbali, mbingu ikupende, penda watu. Maandiko yanasema vizuri, unaposhughulika kwa ajili ya watu, yeyote anayeshughulika kwa ajili ya watu wa Mungu, Mungu humheshimisha. Bwana Yesu asifiwe. Ndio vile unashughulika kwa ajili ya watu wa Mungu, mbingu inakuheshimisha. Na mtu yote anayeshughulika kwa ajili ya watu wa Mungu huwa amewapenda, amepewa mzigo wa kuwapenda awaondoe kwenye hiyo anga. Sasa ndipo Mungu naye anasema wewe ni mwanangu nikupendaye. Sasa anaenda na wewe. Kuna wengi wameenda kwa huduma lakini hawana Mungu. Kwa sababu gani? Jambo la kwanza, mwenyewe hapendi watu ile natural. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasema mimi ni mtumishi wa Bwana. Lakini ngoja wakati afuatwe na mtu ana matatizo.
Unaona mtu anamshauri mtu, mtu anakuja unamshauri. Mtu anakuja anakuomba ushauri, anakueleza pasa napitia deni hili, napitia deni hili, napitia deni hili. Na pasa pesa ako nazo, anakwambia wacha tuombe Bwana atakusaidia. Anakuwekelea mkono naenda. Na hapo alipo anaomba anazungumziwa, si uko na pesa simpe. Hapeani maana hana upendo. Asifiwe Yesu. Shida zingine zinaondolewa na nini? Kutoa. Mtu anadaiwa amefuatwa na maji anataka kufungwa au anapiga maombi ya lugha. Asifiwe Yesu. Si tuseme ukweli? Sasa kuna mwingine hapa ashaipatwa na mtu kama hiyo. Rafiki yako anakulalamikia kabisa na wewe uko na kabisa mahali. Lakini unanyamaza kimya, anaambia haya ataondoka haya. Ondoka usijali. Na unasikia roho ndani kwambia simpe ile pesa. Una kama hiyo roho hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ni mzuri, kama anakunenea na uzuie, hiyo pesa unaipeleka hospitali. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 5:46 inasemaje? Amen. Mungu akubariki. Mathayo 5:46 inasema, maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi mnapata thawabu gani? Hata watoza ushuru je, nao hawafanyi hayo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu mnatenda tendo gani la zaidi? Hata watu wa mataifa je, nao hawafanyi sawasawa na hayo? Mpaka 48. Basi ninyi iweni wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo wakamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Hata wale wa mataifa pia nao, ukisema hupendi mwenzako, kuna mtaifa hajaokoka anapenda mwenzake. Ndio maana akienda Mangweni anamnunulia chupa ya pombe. Akivuta sigara anavuta pafu moja, alafu anampa mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Wanapendana hivyo hivyo. Sasa unaona maandiko, Yesu alisema ubaya wenu usipozidi wa Mafarisayo huwezi ona ufalme wa mbinguni. Unajua Yesu alikuwa anamaanisha nini? Ule uzuri wako usipozidi ubaya. Kwa nini mtu anaitwa mbaya? Huwa ubaya umezidi ndani yake. Kwa nini mtu anaitwa mwizi? Huwa wizi ndio umezidi. Lakini wizi upungue chini kabisa, uzuri ndio upande, atakuwa yule mtu ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa upendo ndio njia moja wapo ya kuokoa mtu. Asifiwe Masihi. Upendo ndio njia. Ukitaka kuokoa mtu mahali mpaka umpende kwanza, ndio uweze kupata anga yake, ndio mtoe hapo mahali. Anaweza yule mtu akawa hana maisha mazuri. Si mko wengi hapa? Kila mmoja hapa anamuelewa akili zake na tabia zake, lakini Mkristo. Kuna wengine wana shida kuwabeba, lakini si kwa hivyo. Asifiwe Yesu. Wengine ni vichwa ngumu. Ukija kwangu injili nikugonge nyundo, lakini si eti nimekuchukia, nataka nikutoe huko. Bwana Yesu asifiwe. Wengine mpaka nasema yule pastor naona hanipendi. Nakupenda hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Patia mtu wifi yako. Mpaka wengine mnanung'unika. Mnanung'unika kabisa. Yule pastor naona hanipendi. Nikienda na mudi yake si nzuri, si nzuri, si hivyo. Asifiwe Yesu. Kwa kuna anga nataka uoke uje vizuri. Ukienda na kujilia juu ni kwa sababu ya upendo. Bwana Baba mwana mpendaye humurudi. Ukiona baba ako hapo unafanya makosa na akukaribii, hana haja na wewe. Asifiwe Yesu. Ukiona mwenzako hapa anaona unakosa na hakwambii, hakupendi. Yule anayekusomea mshike huyu huyu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maandiko yanasema hata wale wa mataifa pia nao hufanya hivyo hivyo. Yesu alikuwa anauliza watu, alikuwa anawafundisha kuhusu upendo hapo. Hata wale wa mataifa wanafanya hivyo hivyo. Asifiwe Yesu. Wakorintho wa kwanza 16. Tuna lazima ya kupendana ndio tuweze kuona maishani mwetu. Tunakuwa mahali hapa siku baada ya nyingine, tena kwa kasi tena nyingi sana. Ni wajibu wa kanisa liweze kuwa na upendo ule wa upendo wa kushikamana mwingine baada ya kuona mwenzake ni muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka mbingu ikuachilie kwa maisha yako, hata kujiona wewe ni bora kuliko mwingine, utaingiwa na roho la majivuno hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hawapewi vipawa kwa sababu gani? Mungu anajua akikupatia kipawa wewe utakanyaga watu. Utaanza kujivuna mbele za watu. Mimi ninaomba si mchezo.
Na kuna watu mpaka leo anatamani kushika hata 20,000 kwa pamoja. Hapewi, maana Mungu anajua akikupa. Hey! Kwisha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatujua. Mungu alijua Sauli hataenda mbali, akamwambia Samueli chukua chupa. Na Mungu alijua Daudi ataenda wapi. Mungu akamwambia Samueli chukua nini? Pembe. Asifiwe Yesu. Umepata vizuri? Mungu anajua ya kwamba kuna vitu unaziomba wewe, lakini Mungu anakujua akikupa utaondoka upendo wako na Mungu uanze kuenda na dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu leo hivi tunaongea hapa. Si tuko hapa? Si kuna simu yako hapa? Hivi kuna watu hapa. Kwa simu yake unaweza ukaingia pesa hapa. Pesa moja ukigusa ikaingia. 100,000 ingia. Ataambia mwenzake, mwambie pastor nimeenda mahali. Ataondoka kabla ibada hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ule upendo wa ibada utaondoka hapa, atumwe na hizo pesa, ataenda mpaka ziishe ndo arudi. Na amekuja kwa serious kweli, Bwana anaonekanie. Maana ako serious, zimeisha. Bwana Yesu asifiwe. Upendo. Kuna vitu tunaomba haziji kwa sababu Mungu anajua tutamkwepa akitupatie. Bwana Yesu asifiwe. Umepata hiyo picha? Hata watumishi wa Mungu kuna vitu wanaomba hawapewi kwa sababu Mungu anajua nikiumpa huyu ataniondokea. Ndio maana unaona mtu mmoja kwa Biblia alimwambia Mungu, usinifanye masikini mpaka nikaombaomba, na usinifanye tajiri sana mpaka nikakukufuru. Bwana Yesu asifiwe. Alimwambia Mungu hivyo maana alijijua yeye mwenyewe. Mpaka leo hapa kuna watu wanajijua kabisa. Hebu aliye mwenzako usiseme kitu, mwangalie tu. Anajijua. Hapa kuna watu tunajijua. Hivi naongea unajijua vizuri sana kwamba ukapewa tu nafasi ya kuwa landlord wa nyumba mbili, kuna wapangaji unaondoa kwa hiyo nyumba. Asifiwe Yesu. Yaani unaondoa mara hiyo hiyo. Kuna watu mpaka leo wanajijua kabisa, akapewa neema ya kucontrol hii pumzi tulionayo. Wapendwa, kuna watu wangeanguka wakifa ghafla ghafla kama ile kifafa. Yaani ange switch off maisha ya mtu kwenye maisha. Pui, aende huyu, chui, afe huyu, anakuzimia pumzi. Asifiwe Yesu. Mungu anajua utachukia huyu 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 huyu, akivaa vizuri unamchukia. Akija na nguo mbaya ndio unampenda. Wako watu hawako hapa hao. Bwana Yesu asifiwe. Hao hawapo hapa. Si ndio? Akivaa vizuri haya kaa kule na kaa kando. Akija na ile dera limepasuka, haya yeye mtumishi wa Bwana. Kuna watu wako hivyo, anakupenda wakati akikuona unasota ndio anakupenda. Wapo hata hivi ninavyoongea, hata huko nje wananisikia, wapo. Akiona pikipiki la mwenzake limeharibika ndio anampenda. Akiona yuko hapo stage anaambia wewe nawe, so shika njia uende huko angalau. Wapo. Asifiwe Yesu. Kana mwenzake amenunua mattress pale kwa nyumba amekuja nayo, kesho asubuhi hamsalimii. Hamsalimii maana jana alimwona akiingia na mattress hapo. Hamsalimii. Asifiwe Yesu. Lakini hawa naongea hawako hapa. Naongea wale wengine. Amesikia mwenzake anakaranga kule kitunguu kinakarangwa na kitunguu saumu, mara unasikia kiendelea harufu, unasikia harufu ya nyama ndo hiyo. Hapa kwako ni mchicha, hauna hata nani. Kesho asubuhi unaanza kununa. Unamnunia tayari huyo. Wadui ndio wameanza hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tena zaidi na zaidi ni mshirika mwenzako hasa huyo. Asifiwe Yesu. Sasa unaanza maneno, alipika nyama jana na hata moja hakuniletea. Na ni mshirika mwenzake. Na hakuniletea na tuko hapa. Wakristo wengine wana taabu. Sasa unamponda mwenzako kipango hivi. Asifiwe Yesu. Patia mtu haifai. Ambie nakupenda for free. Asifiwe Yesu. Tumefika wapi? Wakorintho wa kwanza 16:14. Mambo yenu yote yatendeke katika upendo. Mambo yetu yote yatendeke katika upendo. Tusifanye ya kwamba unaonyesha mtu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Yatendeke katika upendo. Sio unafanya unaonyesha. Nafanya hivi ili wanione. Navaa hivi ili wanione. Kuna wengine anavaa nguo ili asute mtu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yeye anakopa kwa lazima lazima ashonewe hiyo wiki, lazima nguo mpya ili asute mtu. Yaani anafanya kitu ni kusuta mtu. Asifiwe Yesu. Hawapo hapa hapa. Kwa sababu amesikia mwenzake alimsengenya, sasa anasema ngoja nitamuonyesha. Anaenda tafuta kivyovyote hiyo wiki mpaka atapata nguo mpya ili aje avae, alafu apite karibu na yeye ili aangaliwe. Bwana Yesu asifiwe.
Yaani kumsuta tu kimatendo lakini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaona kuna vitu vingi mbingu huwa inatukagua sisi watu mpaka inafikia mahali kuna vitu tunaomba hatupewi. Hatupati. Wewe mtazame mtu mmoja anaitwa nani? Musa. Alipendwa na Mungu sana, lakini hasira ikamwacha hakufika kule. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ni mpaka uweze kubeba kitu kinaitwa upendo, ndio shina la mtu kubeba nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kuwa mchungaji na hata hapa washirika wawili wenyewe wapendi. Unapenda huyu unaacha huyu. Alafu Bwana yeye leta washirika kanisa likusanyike, na kuna wengine waliowafukuza. Walikufuata wanataka kukwambia mimi msinifuate hivi hivi. Ukija anza kumbuku kule kwanza. Ndio. Wewe ni mtumishi wa Mungu utaweka appointment. Unapenda watu kweli? Asifiwe Yesu. Maandiko yanasemaje? Upendo hauhesabu nini? Mabaya, hauhusudu. Upendo hakuna kwamba jana nilifanyia kitu fulani unabeba mtu. Chuki ya jana unaamka nayo asubuhi ili kumalize nayo siku vizuri. Bwana asifiwe. Upendo hauhesabu mabaya. Hata kama ni mwenzako hapa alikukwaza, usihesabu ule ubaya. Utaacha anga ya mbingu itablokiwa hapo. Wajua mapepo hufanya rahisi tu. Kufunga anga, ukisikia pepo amefunga anga, huwa anafunga anga na mambo mbalimbali. Anaanza kukutazama kwanza, unasengenya mwenzako na umekuja kwa maombi. Unasengenya mwenzako, anajua hapa ngoja, anafunga hapo juu. Alafu baadaye unaanza asante Bwana Yesu. Unaomba kukoki hakweli. Ni labda wakati ukisengenya mwenzako ukimaliza umuombe msamaha, haya nisamehe. Ukisema ukiomba msamaha tu, ukianza kuomba hiyo anga ataondoka hapo juu. Maana maandiko yanasema ukikasirika jua lisichwe, utoe hiyo hasira yako. Ukilala ushaasi. Asifiwe Yesu. Wakorintho wa pili 13. Tunaongea ya upendo. Akasema nijaposema kwa lugha sawa na damu na malaika, kama sina upendo mimi si kitu kabisa. Nijaposema kwa lugha za malaika, kama sina upendo mimi si kitu kabisa. Mbele za Bwana sifai, mbele za Bwana, kama sina upendo mimi si kitu kabisa. Maandiko yanasema Wakorintho wa pili 13:1 inasema, hii ndiyo mara yangu ya tatu kuja kwenu kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu, kila neno litathibitishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kila neno litathibitishwa, kila neno. Ukiangalia kitabu cha Yohana 15, Yohana 15 mstari wa 9 mpaka wa 13. Oh. Kwa nini Mungu anaachilia neema yake hapa kutukomboa? Ni kwa sababu ametupenda. Kuna watu ni wazuri lakini hawayaoni haya. Kuna watu wana maombi makali lakini hawajaona miujiza hata kidogo. Jana nikawa naona mtu mmoja akilalamika akisema kwamba mchungaji anasema nimeomba kama ni kufunga nimefunga, kama ni kufunga nimefunga, kama ni kutoa nimetoa, lakini sijaona muujiza hata mmoja kwa kanisa langu. Bwana Yesu asifiwe. Akiongea hivyo na nasikia roho ikiniambia kumbuka ni upendo wa Mungu tu juu yako wewe. Msikize mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia usijali mtumishi wa Mungu, panga siku tukuje tuongee. Upendo. Mungu anafanya miujiza kwa sababu gani? Ametupenda. Ndio maana Yesu akamwambia yule mtu aliyetumwa na Yohana akaulize, je, Wewe ama tungojee mwingine? Akamwambia nenda ukamwambie vipofu wanaona na viziwi wanatembea, heri asiye shaka nami, Bwana amempenda mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Inakuja kwa sababu Bwana amependezwa na mtumishi wake. Sasa anaachilia. Unaweza ukapata muujiza kwa sababu ya upendo wa Mungu ulio juu ya mtumishi wa Mungu, lakini wewe mwenyewe ule ukweli Mungu anakujua hauna upendo na watu. Asifiwe Yesu. Lakini kwa sababu ya ombi la mtumishi wa Mungu na upendo wa Mungu juu yake, anatamka Bwana mtendee mtu huyu. Hiyo ndio maana unaona mengine hayawi mpaka unaenda kuombewa. Sasa mtumishi wa Mungu naye kama hayuko vizuri upendo wake na Mungu, huwa ushirika wa kimbingu juu yake unaondolewa. Hata akaomba akakesha, hakuna kitu kitafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 15:9-13. Kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Ni maandiko hayo Yesu anaagiza. Kaeni katika pendo langu. Alafu anasema mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu. Unaona kile kinachotufanya kwamba tunakosa kukaa kwenye upendo kwamba hatushiki zile amri za mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Anayeshika amri huwa anapata nguvu ya kukaa katika pendo, na chuki haimuondoi kwenye pendo kwa sababu amezishika amri za mbingu. Kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake, hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimie. Bwana Yesu asifiwe. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Bwana Yesu asifiwe. 13. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki yake. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anasikia rafiki yake ana shida fulani na alikuwa anasafiri fulani, ana safari yake anaenda, lakini ile shida anaichukulia kama yake, anasema ngoja nikatishe hii safari nisaidie huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe. Unapojenga upendo na rafiki yako, mbingu hukusogelea hata bila wewe kuomba, inakusogelea tu. Kuna matajiri mpaka leo, matajiri tunawajua ni matajiri, na wale matajiri tunawaombea wafe. Hawafi kwa sababu gani? Wanapenda watu, wanatoa misaada, misaada wanatoa. Asifiwe Yesu. Hakuna mtu anatoa akiwa na chuki, hapana. Anayetoa amebeba upendo, anatoa misaada. Ndio maana unapata wana ulinzi mkali. Kwa sababu gani? Wanapenda watu, wanatoa. Yeyote anayetoa ubeba na ulinzi mwingine wa ajabu, na hata hana maombi makali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndipo Yesu akawa anaambia, vile nilivyowapenda ninyi nanyi pendaneni hivyo hivyo. Asifiwe Yesu. Ukitaka kuona mbingu ikinena na wewe ikiwa na urafiki na wewe mkubwa zaidi, kuwa na upendo na mshirika mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na upendo na yule mshirika mwenzako hapo, utaomba hivi, tutaona anga zinafunguka. Kuna vipawa zilizimwa ndani ya watu kwa sababu gani? Waliweka chuki hapo ndani ya roho. Mwambie mwenzako tutoe hii chuki. Leo hii unaomba vipawa zije, lakini hapo ndani hapo. Ndio Yesu akasema wale msiwe kama wale Mafarisayo, wanasafisha nje ya vile vikombe lakini ndani. Asifiwe Yesu. Sasa ni kwamba inabidi mule ndani muwe safi pia, upende mwenzako, yaani uwe mtu roho safi. Alafu atie mbingu maisha yako, uone vile atakavyotengenezwa vizuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine kule kuchukia mtu ni udhaifu tayari alionao, ana shida ya chuki tu. Yuko hapa, anyoshe mkono tumuone. Asifiwe Yesu. Yaani yeye akikuweka rohoni akutoi hivi hivi, akutoi rohoni. Ana hasira ile ya kuua kabisa. Asifiwe Yesu. Alafu ni mtu wa Mungu. Huyo ni mtu wa Mungu. Na ana hasira kali sana. Ukimchezea kidogo anakwambia wewe usimchezee, mimi si Mkristo mjinga hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na ukimuuliza si umeokoka ndugu? Nimeokoka, Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Lakini mara anabadilika. Yaani ana change alafu anarudi hivi. Asifiwe Yesu. Ukimwona Mkristo anakwambia mimi ukinigusa unijui vizuri wewe. Unijui vizuri. Asifiwe Yesu.
Sasa tukujueje? Tunakujua kwa Bwana. Kumbe uko na hali nyingine ukabadilika. Hebu mtazame mtu hapo. Mwambie unabadilika vipi? Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama mtu ametaki na amefunga tai vizuri. Ah, si wewe mwanangu. Asifiwe Yesu. Unaona amefunga tai vizuri, lakini ghafla ukaona akabadilika mara hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Akibadilika hana control. Sasa ni vizuri tuwakwaze, tuwajue nini kina nani. Asifiwe Yesu. Tutawafyatua tukuone vile unalipuka, ndio tujue wewe ameokoka ama hajaokoka, anataka sala ya toba. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikwazwa, lakini alipokwazwa alisamea, akatana, akaachilia, akapenda mtu. Bwana Yesu asifiwe. Waebrania 13:1-2 inasema upendo wa ndugu na udumu. Nami nasema upendo wa Kristo ni udumu. Bwana Yesu asifiwe. Si ule upendo wa kuja kama wingu lile la mvua linakuja huu alafu laenda napotea. Bwana Yesu asifiwe. Upendo halisi, maana upendo ni tunda la Roho Mtakatifu. Tunda la Roho Mtakatifu. Kwa nini unakuja kwangu na sikwambia haya usije hapa? Kwa nini unanisumbua usiku na nipigia simu na sijasema mbona unanisumbua? Ninakupokea vizuri, tunaongea. Kwa sababu gani? Upendo. Bwana Yesu asifiwe. Upendo kwa lugha nyingine tunaweza tukasema ikiwa ndani yako ni roho ya Mungu ndani yako. Asifiwe Yesu. Yule amebeba roho ya Mungu ndani yake ana upendo. Akisikia shida ya mwenzake anaichungulia kwa hekima, anaizima vizuri. Maandiko yanasemaje? Mtu akikosea kwenu mumregeshe kwa upendo. Kwa upendo. Unamregesha kwa upendo. Mbona unashambulia mwenzako? Na wewe nao tukaanza kukumulika hapa, hauko vizuri. Bwana asifiwe. Hauko vizuri lakini unashambulia mwenzako. Maana umeona kibanzi kwa jicho la mwenzako. Hujui kwako kuna changarawe yenyewe hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa upendo kanisa ili liende mbali niliwe na upendo. Mmoja akishika hapa, mmoja anashika hapa. Wengine wanashikana hivi, tunafanya hivi. Hiyo guruneti inaenda juu, wachawi wanakufa kila mara hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wakishikana na upendo, mwingine akishikamana na huyu, tulikuwa na ushirika kitambo. Tukishikana hivi watu watano, tukianza kuomba hapa, yalikuwa mambo yanabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunaweza enda kanisani sote, tunaamua hii wiki tunaenda maombi ya siku 3. Tunalala pale, tunashinda pale. Kuna watu wananielewa maneno, maana aliona maneno kama hayo kitambo. Tunalala hapo, tunashinda hapo sote. Yaani tunakaa pale. Najua saumu ni ya siku 4. Kila mmoja anaangalia mwenzake vile wao ateseka kwenye maombi. Alafu wakati wa kufungua ndio tunapiga story, tunaanza wewe na wewe ulikuwa umeweza. Asifiwe Yesu. Yaani tunapiga story, hakutalala mtu mpaka asubuhi hapa. Tunaongea maana unaona mwenzako ana shida kule. Najua njaa kuna vile kila mmoja anaiweza na mwingine haiwezi. Sasa tumeamua sote tunaenda siku 5, tunaenda hapo kanisani atuondoke. Unaona mwingine ametoka kwenye mkeka ameenda kwa mchanga chini. Anaenda. Anasikia yake. Sasa hatusemi maana hata zile mbavu za kucheka huna. Sasa inabidi unaangalia tu. Ile wakati nikipata chai vikombe viwili ndio story inaanza hapo. Sema wewe nawe. Asifiwe Yesu. Huo shirika tulikuwa nao, kuna wakati ilifikia mpaka tunaimba tu mazoezi ya kwaya hivi. Unajipata mnaomba hapo. Kwa sababu roho yako inaunganika na mwenzako hivyo mpaka mkianza kuomba unasikia uwepo. Na ni wimbo wa kwaya tu, mnajipata haya kila mmoja anaomba. Bwana Yesu asifiwe. Tena ule mwingiliano wa upendo wa ndugu na ndugu, unakuwa na upendo naye mshirika mwenzako mpaka akiwa na taabu unakaa kana kwamba unasumbuka. Hata haja kwambia, lakini unasikia za kimbingu zinakuthibitishia kwamba mbona mtu fulani hujampigia simu, kumbe ana taabu, maana umeshirikisha upendo katika roho. Lakini leo kuna Mkristo hapa, hata namba yule uko naye hapo huna namba yake hapo. Hauna hapo namba yake yule mwenzako. Asifiwe Yesu. Wengine muulize blacklist hapa. Asifiwe Yesu. Amuulize mwenzako uko namba yangu? Hata jibu uko nalo. Wamuulize na jibu uko nalo huna. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo Biblia inasema upendo wa ndugu na ndugu udumu. Tunaangalia masaa hapa maana tutaendelea neno hili. Udumu ule upendo. Upendo ukidumu Mungu anadumu. Mungu waombaji wazuri lakini hampendani namba 1. Asifiwe Yesu. Waombaji wazuri lakini hampendani. Na Vile ukianza kumchukia mwenzako, hakuna siku mtu ambaye umemchukia alafu muote akikuletea vitu vizuri kwa ndoto. Si rahisi. Mtu yeyote umemchukia mpaka utamuota na kuibia kitu. Ndio uamke asubuhi useme huyu ni mchawi. Ni mchawi, nimemwona kwenye anga yangu huyu. Bwana Yesu asifiwe. Nishawasikia waombaji wengine kule wakisema nimemwona mtu kwenye anga yangu, huyo mtu nani mshirika mwenzake amemwona kwenye anga yake. Wewe kwa anga gani wewe? Asifiwe Yesu. Hebu muulize mwenzako kwa anga gani hapo? Bwana, najua tuko mtandao mmoja wa Yesu Kristo kupitia kwa Roho yake Mtakatifu. Hiyo anga ndio tutaonana hapo. Lakini wakati mwingine tunapaa kwenye anga ya rohoni na hatuonani maana tumechukiana. Ushapata hiyo picha vizuri? Mnaingia kwenye anga moja na hamuonani. Hapa hujanielewa vizuri. Kuna watu walisema njoo tukutane hapo kwa mazishi, wakaenda kwa mazishi mwingine na mwingine, wakaenda hapo, mazishi yamejaa. Sasa yuko pale kwa mazishi lakini haoni mwenzake. Anampigia simu, uko wapi? Si niko hapa kwa mazishi, mbona simuoni? Asifiwe Yesu. Wako anga moja lakini haona. Maana amechukiana. Asifiwe Yesu. Sasa mkipendana, ushirika wa Roho utakuja juu ya hilo kanisa. Hapo tunaona kanisa linapaa kwenye uwepo mwingine tofauti tofauti. Linapaa, linapaa, linapaa. Kila mmoja anamhesabu mwenzake kama mtu. Usijione kama wewe ndio mtu ambaye uliumbwa vizuri peke yako. No. Kwanza unajiona wewe ndio uliumbwa vizuri. Mungu hakutazami ngo. Bwana Yesu asifiwe. Haya, twende pointi nyingine. Na naona neno lile upendo linaendelea, bado hatujamaliza. Yohana 13:34 na 35 ni amri. Ni amri hiyo inasema kwamba mpendane. Yohana 13:34 na 35. Halafu Yohana wa kwanza 2:10 na 11. Halafu waraka wa pili wa Petro, Petro wa pili 1:7 mpaka 11. Ni vitabu vingi sana vinaongea kuhusu upendo. Utaenda utasoma. Waraka wa pili wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 7 mpaka 11. Kwa Efeso 4:2, Wakolosai 3:14. Alafu hii Yuda 1:21. Acha tupaangalie hapa. Yuda. Moja akasema upendo, pendo, upendo wa Yesu. Pendo, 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 upendo wa Yesu. Pendo wa Yesu. Pendo wa Yesu. Pendo wa Yesu. Pendo wa Yesu. Ukitaka kuwa mhuduma mzuri, beba hii upendo. Yuda 1:21. Pendo, pendo. Maandiko yanasema hivi, Yuda 1:21 mpaka 23. Inasema jilindeni katika upendo wa Mungu, huku mkingojea rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo, hata mpate uzima wa milele. Wahurumieni wengine walio na mashaka, na wengine waokoeni kwa kuwanyakua katika moto, na wengine wahurumieni kwa hofu, mkilichukulia hata vazi lililotiwa uchafu na mwili. Maneno mazito sana hayo. Mpaka vazi lililotiwa uchafu na lihurumia. Yule mtu ambaye ana shida, mara nyingi nashukuru Bwana kwa sababu maisha yangu yote katika utumishi, yule mtu asiye na kitu ndio anambeba kama rafiki yangu kuliko wengine. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaona nimekulea, mara zingine ukaona kidogo unaona kama mbele kule ushirika ambao unaona kama hakuna ushirika tena. Papa anasema pastor alikuwa akinisalimia siku za nabii hai kidogo. Huwa nimekuona kuna mahali umetoka umekuwa mahali pazuri, sasa kamata anga wewe uende, ninafuata mwenzako ambaye pia naye hajaweza, anaanza kuhangaika. Tunafuata yeye naye tumuinue aweze kupanda.
Yule ambaye si kitu ndo anabidi umfanye kuwa kitu, mkumbatie ili umuinue mahali katika upendo wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo utatafuta hata kama ni mbinu yoyote ile umsaidie mtu. Asifiwe Yesu. Hata kama ni fedha, wapendwa, fedha hata ukaizuia wewe, ukifa italiwa na wengine. Hata kama ni bwanako anaweza asipewe hiyo pesa. Kama ni anaweza akapokonywa hiyo pesa hapo nyumbani na umeitafuta wewe na pengine umekufa, hizo pesa zinachukuliwa na mandugu, bwanako nani, bibi yako anateseka. Si kitu, pesa isikuache ukaanza kuchukia mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Unahurumia hata vazi lililochafuliwa. Yule mtu amekuwa na maisha mazuri hapo ameshambuliwa na ulimwengu wa giza, muhurumie, umregeshe kwa upendo. Na hakuna kitu kizuri, unaweza kuwa huna karama kabisa, lakini una roho ya huruma. Ukiona mwenzako ana taabu, unamhurumia. Na ule kusikia kumhurumia ule mtu na una karama, ukiendelea kumhurumia, Bwana anakuvika karama ili umuombee afunguke. Bwana Yesu asifiwe. Wengine hatuna vipawa vyote, lakini kwa sababu ya kupenda watu wa Mungu wainuliwe, inabidi unapewa hizo karama ili mwekee mkono ziondoke. Bwana Yesu asifiwe. Haya, nataka ikifika saa ngapi? Saa hii saa 4:30. Kuna 34. Tutaachia hapo kwa upendo, alafu tutakuja tuendelea mengine. Maana upendo ni shina ambalo ndo linabeba hata ndoa, linabeba hata kanisa. Na hapa nazungumzia na kanisa, ili liweze kuenda mbele kanisa ni lazima liweze kuwa na upendo. Si mshirika wa leo wala wa juzi, wa zamani wala mpya. Upendo wa ndugu na udugu. Unaweza ukasema mimi ni mshirika wa zamani, mbinguni kumbe hujulikani. Asifiwe Yesu. Kuna mtu ameshtuka huko. Asifiwe Yesu. Mbinguni sisi sote, mtu yote anapookoka anahesabiwa mshirika wa mbingu. Hata anapokoka leo anahesabiwa sawa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Vile unavyokaa katika kupenda mbingu na kupenda mwenzako, ndivyo unaweza hata maombi yako yasiwe makali sana, lakini yanajibika, yanajibiwa tu. Ndio sasa unaona maandiko, kuna watu walikaa katika hekalu la Mungu akiwa na upendo mwingi sana, na walikuwa wanashuhudiwa rahisi tu na Roho Mtakatifu anawashuhudia. Maana ana upendo, Roho Mungu anakushuhudia rahisi tu. Anakuambia mwanangu, tazama hili, tazama hili. Ibrahimu alikuwa rafiki wa Mungu mpaka Mungu alikuwa hawezi fanya kitu mpaka amjulishe. Maana alikuwa na upendo na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wanasema anapenda, lakini wanapenda Mungu lakini hawapendi Mungu. Wanampenda Mungu wakati wa taabu. Wakati wa raha contract ya yeye imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini upendo wake ule upendo tu wa kumpenda Mungu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa nini umeokoka? Asifiwe Yesu. Hebu nataka tujibu hili swali. Kwa nini umeokoka wewe? Nani mtanijibu hapa? Kwa nini umeokoka? Nani anaweza kunijibu? Kwa nini umeokoka? Mbona usemi na sauti? Kwa nini umeokoka? Asifiwe Yesu. Kuna mwingine anasema nimeokoka, shida ndo ziliniacha niokoke. Kuna watu wako hivyo, na wengi si tuko hivyo. Shida ndo ziliniacha niokoke. Sasa mtu huyu tunamuuliza swali, zikiisha utafanyaje? Hao ndio huacha kanisa. Lakini ukijua muhimu kwa nini nimeokoka, jibu ndo hili, nimeokoka ili nikamwone Mungu. Asifiwe Yesu. Ukiwa unatembea ukijua nimeokoka ili nikamwone Mungu, kubeba upendo ndani yako itakuwa ni rahisi hivi. Lakini nimeokoka tu ili angalau Bwana aniondolee hizi shida. Huyo mtu huyo akikwaza na mwenzake anaweza akaondoka hapo. Hiyo ile shida bado haijasuluhishika. Mimi nimekuja hapa nisubiri muujiza, yule ananikwaza, haya baki na kanisa lenu, wewe. Bwana asifiwe. Iko hivyo tu. Lakini kama unajua nimeokoka ili kamuone Mungu, ili nione Mungu maishani mwangu. Mungu anajua wewe umekuja hapa kwa sababu kuna shida. Hakuna vita unapitia Mungu havijui. Hakuna mapito unayapitia Mungu hajui. Anajua. Sasa ni nini? Sema nakubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, angalau nikifa leo nikaone mbingu. Sasa hizo shida umwachie yeye mwenyewe. Anajua, maana sisi ni hekalu la nani? La Roho Mtakatifu. Na kwa sababu sisi ni hekalu ya Roho Mtakatifu, akipenya hapa ndani anajua nini hauna, atatekeleza. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa ni ujenge upendo kwanza wa Mungu, kwamba ninampenda Mungu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na siku moja nitakufa duniani, nitaenda kwa Baba mbinguni nikamwone. Bwana Yesu asifiwe. Haya, simama na miguu yako tufungue ibada kubwa. Alafu hizi topic zingine tutaziendeleza vizuri hapa. Hivyo ni kanisa lijengwe katika upendo. Usiseme namsalimia huyu mwingine simsalimii. Huko mwenzako mwenye humsalimii ndio unapita hapo. Pengine angekupa mkono ungine ukafunguka. Wewe unampita. Pengine hata ana ujumbe wako. Asifiwe Yesu. Pengine ana ujumbe wako tu wa rohoni ndio unampita. Na Roho Mungu ni mzuri. Vile ukimdharau kidogo hivi hata na huo ujumbe anapita nao. Wengine walienda kwenye anga ya mbinguni walipo.